Kwa hiyo anapewa muta baada ya mwanamke kumaliza talaka yake imekwisha, amemaliza eda, ndio anahitaji kuondoka kwao, akaanze maisha sasa, ndio akaanze maisha. Hiyo haipo kwenye eda. Kwenye eda utamhudumia kama kawaida. Eda ikiisha ile, sawa, anapewa huo mzigo wake ili akaendeshe maisha huko aendako. Wengi tumeacha, tumetekeleza hayo. Kama tukutekeleza, tutaenda kulipa dirhamu akhera huko. Kwa hiyo muta wajibu inapasa ule wakati ambao talaka imetimia, kabla dukhuli wal khulwati sahiha, idha lam yakun tasmiyati sahiha. Mungu subhanahu wa ta'ala anazungumzia katika muta, la junaha alaikum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna, muda wa kwamba mkuingilia, an tufridu lahunna faridatan, kuwapa mahari, wamatiuhunna ala musi kadrahu, na wapeni muta ndio kwa kila mwenye kupewa kwa kiasi kile alichokuwa nacho. Wala almuqtiri kadruhu, na yule aliyepata kidogo, mwenye uwezo mdogo atatoa kwa kadiri ya uwezo wake. Mataan bil ma'ruf, kumpa kumstarehesha hiyo kwa wema. Tena haqqan ala almuhsinin, ni haki kwa wale wenye kutenda mema. Yani usipotoa muta, maana yake umefanya uovu, unaacha tu mwanamke, unatupa tu, huna taarifa naye tena, ndio huangalia anaishi vipi. Sawa, mwanamke huyo uliwahi kumuingilia au hukuwahi kumuingilia? Wal Imamu Malik khalafa aljamhuri, iwajibu watu wa wanachuoni wengi waliona ni wajibu, lakini Imam Malik yeye ameitoa muta kwenye wajibu. Yeye amesema innaha mustahabbatun, hiyo muta ni sunna, istinadan ila kaulihi taala mataan bil ma'ruf, ndio kufanya muta hiyo kwa wema, haqqan ala almuhsinin. Ama jamhuri qalu inna al-ayata wadiha fil ubud, aya na ndio rai saibu yenye nguvu, aya imeweka wazi ya kwamba muta ni wajibu. Kwa sababu gani? Mungu amesema ni haqqan, ni haki kwa wale wenye kutenda wema. Kwa sababu hiyo ni mbadala bi infaki wa badalu alwajib. Hiyo muta kwanza kwa mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na haijatajwa mahari yake, inakuwa ni mbadala wa mahari. Lakini kwa mwanamke ambaye kishatumika, ameishi kwako kwa muda mrefu, inakuwa ni mbadala wa kumpa matumizi. Na badala wajibu wa wajib, ndio badali ya wajibu ni wajibu. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye sunna. Wajibu li anna hadha min alqawaid alusuliyya, ni katika misingi ya kiasili almuttafaqun alaiha, ambayo imekubaliwa kwa watu kutoa matumizi na kutoa mahari. Kwa hiyo mwanamke ukimwacha hujamwingilia, anapewa muta akwenda kuendesha maisha yake, ndio kwa sababu tu ameshakaa kwako kwa muda mrefu, ameshazoea kujitengenezea matumizi, ndio sasa leo anakatika na kutengeneza matumizi hayo. Kwa hiyo kama anakatika na kuwa na matumizi, japokuwa apate ile uzoefu wa mapema kwamba tayari anapata matumizi yake, lakini huenda hana sehemu ya kuishi. Ulimtoa kwenye chumba chake, ndio ulimtoa kwenye maisha yake, akawa anategemea kwako. Sasa mwanzo mwanzo lazima aishi kwako. Kwa hiyo kuoa ni ghali sana kuoa, kuacha ni ghali kuliko kuoa, ndio kwa sababu kuoa hata kama unatoa, maana yake si unamleta mtu kwako, ndio urahisi wake. Lakini kuacha unamhudumia mtu na yeye ndo anafanyaje, ndio anaondoka. Umweke eda miezi mitatu kwa yule ambaye hana hedhi. Kwa hiyo mwenye hedhi tohara tatu, huo unamhudumia wewe, lakini baada ya hapo upe kitu ambacho kitamwezesha kwenda kuishi baada ya kutoka kwa muta. Tunaweza kusema kama kinunua mgongo vile, ndio kwa mfanyakazi.
Apate hicho ili aweze akaendeshe maisha yake. Ndio kiwango chake ni kipi? Sawa. Walmuta alwajiba inda alhanafia kiswatun kamila, ni kumpa mavazi yaliyokamilika kwa mwanamke peke yake. Al-a'la lazim an la tazida ala nisfi mahari, na ulazima wake kisizidi. Kwa hiyo mwanamke ambaye hajapewa mahari kisizidi ile nusu ya mahari yake. Wa hadwala adna, na mpaka wake wa chini, an la takila an khamsati darahimi, kisipungue dirham 5. Ndio dirham 5, mnazielewa? Dirham 5, dirham moja maana yake ni gramu 4.25, ndio za dhahabu. Kwa hiyo dirham 5 maana yake ni gramu ngapi hizo? 4.25 mara 5, 22.5, ndio gramu 22.5 za dhahabu. How much? Bei gani itakuwa? Gramu moja shilingi ngapi? Haya, kwa uchache fanya 120,000. Ndio. Kwa hiyo 120,000 unafanya mara 22.5. Ndio. Shilingi ngapi? Tutoke kabisa na kiwango cha haraka haraka. 2,400,000 na ngapi? Kwa uchache ukiacha mke wako apate milioni 2.5. Ndio anaondoka kwao akaendesha maisha yake. Unaliwa hiyo eh? Yaani amesema ndio adna, ndio kiwango cha chini. Sawa? Ni dirhamu 4 na ni dirhamu 4.5. Dirhamu ngapi? Dirhamu 4. Wa adna dirhamu 4.5 amesema. Wa adna khamsatu darahimi, dirhamu 5 kwa uchache dirhamu 5, ambayo kila dirhamu moja ni sawa na gramu 4.25 za dhahabu. Unaelewa vizuri hapo? Kila dirhamu moja sawa na dirhamu 4 na za sawa na gramu 4.25 ya dhahabu. Kwa hiyo maana yake kuna milioni mbili na tufanye 2,500,000, 2.5 milioni. Yaani ukiacha mke ndio anataka umpe mzigo huo akaanze maisha yake. Wakikuwa wanajua sheria wanawake hao, tusingethubutu kuacha. Kuacha sio jambo jepesi jepesi. Wakati ushaanza kumlishalisha Mali azimuhusu sana mwanamke, shazungumza nyuma hiyo. Mwanamke ambaye umeishi naye, wewe pengine umejenga na yeye yupo, mali hazimuhusu. Huo ndio ukweli. Kama na yeye ameshare, ndio inamhusu ile share yake. Sasa imeingia holela sasa hivi katika maisha yetu. Mwanamke pengine hakushare chochote, ndio umejenga naye yupo. Sasa kama alikuwa ndani kuna mfanyakazi na yeye apate, tugawane naye. Lakini sawa, nimejenga na mwanamke yupo, lakini mwanamke mama yangu sikamkuta, mama yangu anikuta tangu nasoma mpaka naanza maisha mpaka namuoa yeye. Mama yangu yupo, si ndio? Na mimi nimejenga, mama yangu pia naje, tugawane. Haingii kwenye akili, japokuwa tumeenda kuitumia, lakini haipo kwenye akili timamu, Haiko sawa sawa. Yaani mwanamke ambaye akakuta maisha kwa mtu mzima na mipango yako, ndio. Kwa sababu utalikuta hujajenga bado umejenga na yeye yupo, anasema umejenga wote. Hapana. Kujenga wote maana yake ni kufanya yeye kuwa na sharing, si ndio? Yeye ana share yote, kachangia nini? Hiyo ni dhuluma tu ambazo zinafanyika. Kama wazazi mnaenda kushindalia, mwanangu nimuoa, una hata kiwanja, umenunua kiwanja na yeye yupo, na yeye mtaenda kulipa akhera tu. Sawa? Stahiki ya mwanamke ndio hiyo. Apewe kitu ambacho ataenda kuanzia maisha. Kiwango cha chini anatakiwa apewe gramu 22.5 za dhahabu. Ndio kiwango cha chini apewe gramu ngapi? 22.5 za dhahabu. Piga mahesabu ya haraka haraka ya chini tunakuta tuna 2,500,000. Sawa. Kwa hiyo ni hiyo gramu 4 na gramu 5 sawa sawa na gramu 4, gramu 22 na hizo pointi 5.5. Sawa, hiyo ndio kiwango cha chini cha kufanya muta. Wa huwa ma yuadilu al'ana takriban bil umlati al-misriya 5 junayhat. Sawa, rukiyatun au kimatu. Hiyo thamani zao wa Misri. Kwa hiyo nafikiri tumeona hiyo muta. Kwa hiyo anapewa muta baada ya mwanamke kumaliza talaka yake imekwisha, amemaliza eda, ndio anahitaji kuondoka kwao, akaanze maisha sasa, ndio akaanze maisha. Hiyo haipo kwenye eda. Kwenye eda utamhudumia kama kawaida. Eda ikiisha ile, sawa, anapewa huo mzigo wake ili akaendeshe maisha huko aendako. Wengi tumeacha, tumetekeleza hayo? Kama tukutekeleza, tenda kulipa dirhamu akhera huko. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa, sio mdogo kama ambavyo sisi tunafikiria.